Kama sura yako naikumbuka, eh? Kama niliwahi kukuona, sijui niliwahi kukuona wapi, lakini wewe sio mgeni mbele ya macho yangu. Ha? Vipi, mzima wewe?
Mimi mzima, hata mimi sura yako sio ngeni sana machoni mwangu, kama nimewahi kukuona sehemu. Hmm? Ah, kwenye ule msiba wa mamake Chantel. Unamfahamu Chantel? Ambaye mimi ni wifi yangu. Unamfahamu? Hmm? Chantel Gonzale. Umewahi kumwona Chantel? Na je, ulikuwa kwenye ule msiba wa mamake Chantel?
Ah, sawa, ndiyo nilikuwa. Mimi ni mchumba wake Chantel, naitwa Oscar. Ni mchumba wake Chantel ambaye nilimpeleka Australia, kama aliwahi kukuhadisia, lakini kuna kipindi aliondoka hapa nchini, alikuwepo na mimi. Sema ujeuri wa rafiki yako na kiburi chake, akaamua kurudi na kuniacha kule. Kwa hiyo sasa hivi nimeamua kurudi nije nimuone Chantel. Sijui siku hizi yuko wapi.
Oscar, kama kweli ni mpenzi wako, unakosaje namba yake? Mi najua mtu ambaye ni mpenzi wako huwa mnaongea kila wakati. Sasa wewe unakosaje namba ya Chantel ambaye unasema alikuwa mchumba wako? Mimi si nilisikia Chantel alikuacha wewe, ulikuwa unamfanyia ukorofi, eh? Vipi tena? Mimi sikuelewi ujue. Lakini hayanihusu. Wacha mimi nimekuja hapa mara moja, nilitaka ninunue vitu vya nyumbani niweze kuondoka. Wewe utamtafuta Chantel kwa wakati wako. Mimi sijui Chantel yuko wapi. Wewe mtafute tu, mtapatana.
Sikiliza nikwambie, mimi Chantel ni mke wangu. Sasa unaficha kitu gani, eh? Mimi na Chantel tuligombana tukiwa Australia, ni mambo ya kawaida katika mahusiano, hakuna mtu ambaye agombani. Akaondoka kwa hasira, nasikia amerudi hapa na ana kampuni. Wewe kama ni wifi yako, ina maana utakuwa unajua. Sasa unashindaje kuniagizia mahali ambapo Chantel alipo? Nikasahihishe yale makosa yangu ambayo niliyafanya huko ambapo tulikuwepo tukiishi, eh? Ama wewe na wewe unamwonea wivu rafiki yako, ha?
Kumbe unajua ni rafiki yangu, si ndio? Sasa kama rafiki sipaswi kumweleza adui wapi alipo, ha? Rafiki yangu. Sikiliza nikwambie Oscar, wewe ulishaendelea na maisha yako na ni miaka sasa imepita, unaweza kuendelea na maisha yako, na kama unadhani sasa hivi utakuja tena uingie katikati ya maisha ya Chantel na uje umuumize kama ulivyomuumiza alivyotoka huko, utakuwa unadili na watu wengi sana ndani yako na hautojua. Safari hii utaumia. Wacha nikwambie hivyo, safari hii utaumia. Wacha niende na shughuli zangu. Leo imekuwa siku mbaya sana kwangu kukutana na wewe.
Nge. Rafiki yako, rafiki ambaye hutaki akutane na bwanake. Wewe una matatizo gani? Unataka yule mwanamke aendeleaje? Mwanamke ambaye ana mali anatakiwa awe na bwana ambaye ana nguvu na bwana ambaye anatumia akili. Mwangalie huyu anaanza kunieta, anaanza kunitishia. Ananitishiaje Oscar mimi? Ananijua vizuri mimi Oscar. Yaani anafikiri kwa maneno yake kweli Oscar naweza nikaogopa. Ah, mi sijui yani visichana vingine ni visichana vya design gani?
Huyu Oscar amerudi. Amerudi lini? Mbona Chantel hajanihadithia? Yawezekana hata Chantel mwenyewe hajui kama huyu Oscar yuko hapa. Yaani asije akamwingilia kaka yangu. Eh? Yaani akimgusa Victor amenigusa mimi na amegusa pabaya. Kitu ambacho nitakachomfanyia hatoamini. Ndo hapo sasa atajua nguvu ya Sara. Sitoruhusu kabisa, yaani hata kidogo aweze kumgusa kaka yangu. Eh? Jamani, huyu mwanaume yani kaka kijeuri jeuri. Inabidi nimwambie Chantel nimekutana na Victor. Ehe, Rebecca, wapi umetoka? Ehe, na mbona umevaa nguo za mwanangu? Hiyo t-shirt nani amekupatia? Na mbona umebeba na begi la mwanangu la shule? Wewe si nilishakwambia nguo za Imelda usivae? Ni za mwanangu hizo. Wewe si nakununulia nguo zako? Mbona unachukua nguo za mtoto wangu unavaa? Hasa unataka akirudi nyumbani anavaa kitu gani? Hiyo tabia siitaki Rebecca. Na nimeshakwambia, alafu wewe ni mkubwa, mtu mzima bwana. Mbona unakuwa uelewi bwana? Unataka kila saa mimi niseme, majirani wajue sasa na kunyanyasa. Kumbe unielewi. Hebu njoo hapa kwanza. Shangazi nisamee, si nilienda shule, ile shule pale jirani. Nikamwambia mimi nimekuja kusoma. Si nilikwambia mimi nataka kusoma? Yaani kichwa kimepata moto. Nataka tu nisome. Yaani huko kichwani nikikaa nasikia E, O, U, wa, we, wi, wo, wu. Nikasema sasa ngoja niende pale nikasome. Si nikakuta yani wamepanga na juice mezani. Nikaanza nataka sasa ninywe juice. Wenyewe wakasema sijui ile ni sumu, sijui ni nini ya wanafundishia. Mimi si nikauliza, sasa wanaletaje sumu pale? Mtu akishika akifa, wakati sumu nyingine sisi tunatumiaga za kuulia wadudu kijijini. Yaani unaambiwa kabisa usishike na mikono ama unawe sana na sabuni. Sasa kwa nini wameweka sumu pale? Alafu wanasema inaunguza. Alafu yule mwalimu si akanifukuza. Nikamwambia nina shangazi yangu anaitwa Shangazi Kipusa, ni tajiri, atakuja kulipa. Kanifukuza. We Rebeka, si nimeshakwambia kabisa utulie, shule nitakupeleka. Mbona unahangaika hangaika? Ile shule ile si ya sekondari. We umewahi kusoma ukafika sekondari? Umefika lini hiyo sekondari? Umefika lini sekondari wewe? Rebeka, utakuja kunywa na vitu wenzako pale wakati mwingine wanatumia chemicals, ni masomo ya science. Wewe hata somo la science lenyewe uelewi, hata nikikuelekeza hapa utoka uelewe. Sasa ndo ukaona ukavae na nguo za mtoto wangu. Rebeka bwana, we ni mtu mzima, mbona kila siku unanichanganya? Wakati mwingine ubongo wako unakuwa sawa, wakati mwingine unakuwa umeshtuka. Halafu aliyekuambia nawe unyoe hivyo nani? Umenyoa para la msiba la kazi gani wewe? Kwani uliambiwa anaenda shule ni lazima anyoe hivyo ambapo umenyoa wewe? Unajua wewe wakati mwingine yani unanishangaza. Jamani, Shanteli nina msalaba. Ah, shangazi, si nilisikia ukienda shule ni lazima ufanane na watoto. Ndio maana nikaamua kuzitoa zote. Nikaamua kuzitoa zote ili nifanane na watoto. Si unajua mimi nilishaolewaga olewaga. Niliolewa na kababa kamoja huko tulikamatwaga, kalinitaka ndani. Tena kalinilazimisha. Mimi si nikaenda. Nikaolewa, nikafungishwa ndoa pale. Lakini ni ile ndoa ya kijijini kijijini. Nikawa naimbiwa abebwe jamani, abebwe apatera, abebwe jamani, abebwe apatera, abe. Nikabebwa na mgongoni. Wakaimba tena anameremeta, anameremeta, anameremeta. Yaani shangazi, siku hiyo nilibebwa, nilivimba, yaani nikawa natanua na mikono. Sasa si nikanyoa ili wasijue kama na mimi nilishawahi kuolewa, nifanane na watoto. Wewe hebu toa uchizi, kwa sababu hata nikikaa hapa nikazungumza na wewe sioni kama hata unaweza hata ukanisikiliza. Jamani, yaani natamani niweke mikono kichwani. Huu msalaba niliojitwisha Chantel, sijui ni msalaba gani jamani, lakini ndo nimeshaamua kujitisha, ni mpaka niufikishe huko Kalvari. Manake huyu jamani, wewe sio kwamba ukinyoa unafanana na mtoto. Nani amekwambia unafanana na mtoto? Wewe ni mtu mzima, utabaki mtu mzima. Mi najua ni shule gani ambayo nikupeleke. Tulia basi, mi nitakurudisha kijijini kwenu ujue. Usije ukaniharibia akili hapa mjini. Yaani nimetoka kazini nimechoka, nasema nipumzike, nakutana na vimbwanga hivi nyumbani. Jamani. Mwanangu, nishamsuka babako, nimemsuka, yani nimemsuka kiasi kwamba hata kupumua apumui. Nimemwambia unataka shule nzuri na walimu kule wanakuonea wivu. Babako hata asivyojua hata kuuliza mara mbili. Kakubali. Kaniambia nikakutafutie shule ambayo ni nzuri kuliko ile. Sasa mwanangu, unapofika huko shule ukasome, kwa sababu huyu bwana nakwambia kuna kipindi atatuchoka, na mimi sitaki hapa aje atufukuze. Mwanangu, nilivyoyapika, unanijua mama yako nikikaa, yani kwenye maneno, kwenye ulimi nimejaliwa ulimi wa kumfanya mtu aweze kuingia kingi. Ndo huyo baba yako. Sasa niambie Claudia, unataka ukasome shule gani mwanangu? Kwa sababu wewe sasa ni mtoto wa kibopa, unachagua shule yoyote ambayo unaitaka. Achana na zile takataka. Shule gani ile wanasoma mwanangu ya kukutia hofu? Ndo maana nakupenda mama yangu, kwa sababu haujawahi kuniangusha. Kila nikikwambia kitu huwa unakifanya mama yangu. Mama, yani mimi nakupenda kuliko maelezo. Yani watu walikuwa wanasema wewe ni mbaya, lakini mama yangu wewe ni mama ambaye ni bora. Mama, twende nikafanye interview, kuna shule moja ile ya international. Nataka sasa hivi niende ile shule, iko kule katikati ya mji. Nataka niende ile, na ada yake ni kubwa. Najua baba anaweza kulipa, na pale nikitoka na faulu na nitawapita na wale na scholarship nitapata. Mama, sasa hivi nisome shule ya English medium tu basi.
Basi mwanangu, shule umepata tena, umepata na ukapata na ukapata tena, na hao ndugu zako nakwambia watakavyokuwa wanakuonea vijicho. Nani awalipie shule kama hiyo? Ha? Nani awalipie shule kama hiyo? Epi nimeolewa bwana, japo mwanaume ana sura mbaya, lakini nitamvumilia hivyo hivyo maadamu anamsomesha mtoto wangu. Hey. Yaani sina shida kabisa. Najua ukishasoma ukimaliza, huyu bwana akizeeka tuamrudisha nyumbani kwao kule kwa mama yake, akakae kwa mama yake huko, asije akatusumbua, kwa sababu ujana wake alikula na nani? Huo uzee aje nimalizie mimi Hepi hapa kwangu. Hey, sina muda wa kukaa eda na kuanza kulea wazee. Yaani akifikia ule umri ajiwezi huyu babako, namuondoa mwanangu, namuondoa. Hey, mimi siwezi kumlea kipindi hicho. Hepi ndo nitakuwa na adai kwa mwanangu. Ukifika huko shule soma, jua mamako nimepambana kwa huyu bwana, acha. Haya binti, unaweza ukapita ukaenda. Afande, nashukuru sana. Leo yani nina furaha jamani kumpokea mtoto wangu. Nina furaha sana. Nimekaa naye mbali kwa muda mrefu. Lakini nashukuru Mungu hata nilipata njia ya kuweza kumsomesha huko nje. Kwa sababu ningekosa, mtoto wangu angesoma wapi jamani? Namshukuru sana baba yangu Mzee Joseph kwa kuja kujitambulisha katika maisha yangu. Kwa sababu hali duni ambayo nilikuwa nayo, nilikuwa naona mtoto wangu kabisa yani anakwenda kupotea. Lakini Mungu ni nani? Amenitoa sehemu ambayo mimi mwenyewe Sara nisingeweza kutoka. Jamani, hey, leo nina furaha sana. Chantel nitamuona baadaye. Sasa hivi ngoja nikimbizane niwahi airport nikampokee binti yangu.
Yaani nisipouza, najua huyu mama anaweza akapanda huku kichwani kweli, akanitoa hata nywele, kwa sababu huyu mama hata akili zake haziko vizuri. Hey, yaani watu wanajua Cat Lady ndo akili haziko vizuri, lakini huyu mama hey, hawajamjua vizuri. Yaani inabidi nipige kelele kweli kweli. Hey, Cat Lady, nachelewa wapi? Nakosea wapi? Mbona hawa wateja yani hata kupita hawapiti, ama wanaogopa hiki kinyago kiko huku kichwani? Ah, hii ni mapenzi ya paka. Do you know? Ami nilisoma zamani hata sielewi kizungu kinaendelea kikipotea tu. I think they doesn't know kwamba Cat Lady anapenda paka. Mimi lakini ni mzungu. Sema nilipotea majira ya zamani, wakaniacha huko kwa sababu hata familia yangu wenyewe sifahamu. Huyu mama Lorenzo naona sasa akinifukuza hapo. Jamani wateja, leo Cat Lady anauza, njoeni hapa mje mchukue bidhaa. Nyanya ni nzuri, unapikia mchuzi, zinarudisha ndoa zilizopotea, zinarudisha mapenzi na tabasamu ndani. Njoo mchukue, Cat Lady anawapa nyanya bure, yaani sawa na bure. Njoo mchukue vikoi mkawavalishe wake zenu, mkaombe msamaha. Jamani, Cat Lady anauza vikoi, vinarudisha amani nyumbani, vikoi vinaleta pesa nyumbani, na vikoi vinaleta faraja. Jamani, njoo muungishe Cat Lady kabla ya jafa. Jamani, njoeni wateja, mko wapi jamani? Njoni wape tabasamu la maisha, njoni safishe nyota zenu. Cat Lady anafanya yote hayo kwa kuuza bidhaa moja tu ukichukua, yaani mambo yako yananyoka, na pale alipopinda utaona namna ambavyo yananyoka. Kama umekataliwa sasa ni muda wa kurudiwa kwa nyanya moja tu.